Karibu dada, karibu kaka. Ya bilijikata network haiko mzuri masiku ya hii siku kabisa, hali haiko nzuri, hewa ya haiko mzuri sana, na ndio maana vinaendelea kujikatakata. Ya mtaenda kutusamea, haiko sie, ndio maana unaona video ziko zinakatika katika ya, lakini hata vile nataka niendelee kidogo, nimalizie hapa, hata kama sitaendelea, sitafika mpaka mwisho, nitaendelea tu nimalize hata hii kidogo, kisha ingine tutakuwa tunafundisha kidogo kidogo mpaka saa itaisha, kwa maana tunaona hali ya hewa haiko mzuri. Karibu tena mama, karibu dada, msichoke, ni hali ya hewa njoo haikukuwa sawa. Sorry banduku, kikohozi kinanitesa hii masiku, nilikuwa na flow. Ya, nilikuwa na flow watoto ya Mungu, na ndio maana nilikuwa nataka karibu tena dada, karibu mama. Hii ni video ingine ya pili, tunaendelea katika ile video ya tulikuwa tunasema juu ya machozi. Machozi gani watoto ya Mungu biko wanalia hii masiku? Machozi yenye Mungu alikuwa anapenda aone tuko tunalia hii masiku, ni Mungu anataka tu aone machozi yetu, ni machozi ya kulia, machozi ya kuregrete. Karibu tena mama Robere, vitu vilikatika tu vyo peke ya hali ya hewa haiko mzuri. Ya, hali ya hewa haiko mzuri, vilikatika tu vyo peke. Ya, njo nilikuwa naona nataka niendelee haya mafundisho nimalizie hata pa kidogo, vikijikata tena nikuwe nishafikisha hata katikati. Ya Mungu awabariki sana dada, kaka, karibu tena, tuendelee katika mafundisho yetu magharibi ya leo. Haleluya, tuendelee mafundisho yetu. Tulikuwa tunasema ni juu ya machozi. Machozi gani tuko tunalia watoto ya Mungu? Karibu tena watoto ya Mungu, msichoke. Ni mzuri sana kusikia neno la Mungu. Bilijikata tu, mimi sioni juu ya nini. Tuko tunasema ni machozi gani yenye Mungu anataka. Ndio maana mko unaona tunaenda kwa mapriere, tunaomba lakini hatufanyikiwe. Tulishaombea vitu fulani lakini unaomba unaomba, unaenda kumaomba, unajitesa kula huku unajua njala bure. Unajua njala bure, unaomba unafunga ukule. Me huku unaomba nini? Siku ingine Mungu akitusaidia, tutasema, tutaongea, tutaangalia nini yenye Mungu anataka tuombe modele gani. Unaomba kila siku majene, oh hivi na hivi, batoto yangu hivi na machozi gani yenye Mungu anataka aone juu atutendee. Ndio maana tuko tunaenda kwa mapriere, hatuko tunafanyikiwa. Unaomba mpaka una give up, mpaka unaviacha, unasema ah, mimi nachoka tangu nilianza kaombea hii safari, tangu naanza kuombea madokima, si apataka madokima ya kuvoyager na bakuvoyager na nini, tangu tunaanza ombea hii safari yetu, hii safari nayo hivi na hivi. Unachoka, unachoka. Ni kwa juu Mungu iko anaangalia vitu gani venye uko unamulomba. Vitu gani venye uko unalomba. Mungu anataka umulombe vitu vikubwa. Mungu sio vitu vidogo. Why kuna mulomba nyumba? Kwa Mungu nyumba haiko kitu. Kwa Mungu mtoto haiko kitu. Kwa Mungu franga haziko kitu. Sasa iko na regrete kuona huku unalomba vitu vidogo. Mungu anataka umulombe vitu vikubwa. Mungu anataka umuombe vitu vya samani. Mungu anataka umulombe vitu vya samani, mama yangu. Machozi gani kunalia sai? Anataka aone kunalia machozi ya kuregrete. Wakati unaregrete na venye uko unafanya matabia zako za mubaya, anaangalia venye nilikuwa nafanya zamani, kutoa mamimba babwana ya watu, bumalaya, kunywa pombe, kufanya vitu gani, vitu vya bila maana, kutiliana sumu, kufanya nini, mabunafiki, makiburi, mavitu gani. Mimi njo mchonganishi, mimi njo kupiganisha watu vichwa, mimi njo kubomola manyumba za watu, mimi njo kuachanisha mama na watoto, bibi na bwana unawaachanisha. Lakini wakati unapiga magoti unaambia Baba, angalia tabia yangu Baba. Mwe na Mungu tu mshambre yako. Angalia tabia zangu Papa. Mimi nakuwaka hivi Baba, nisaidie Baba. Nisaidie Papa. Na machozi unatoa. Na machozi unalia, napenda aone machozi yako ya samani. Njoo machozi yenye naenda ba malaika wanabeba machozi yako mpaka mbinguni. Baba, naangalia machozi ya uchungu, machozi ya kuregrete, machozi ya kujutia zambi zako, tabia zako. Mungu anapenda aone hiyo machozi, kisha atakuzidishia na mengine, kisha atakupatia nyumba, atakupa ule bwana, atakupatia pesa, atakupa kazi, atakupa voyage, atakupa madokima enye uko unatafuta. Lakini na zambi na unafiki, Baba nataka madokima, na unafiki na kiburi na babwana babatu, Baba anataka uvi. Baba machozi haionaki, anakuwa anafanya sambla, anasema maombi ya wenye zambi ni kelele, ni kelele ndani ya masikio yangu. Anasema maombi ya wenye zambi ni machukizo mbele zake. Soma katika kitabu cha Isaya. Tunasoma kwanza kitabu cha Isaya, Isaya 59. Soma Isaya 59. Sikia kisa anasema hapa. Anasema nini hapa? Anasema nini hapa katika Isaya?
Isaya 59. Zambi zetu ndio zinatutenga na Yesu Kristo. Kisha kunaenda kulomba lomba, Baba nataka hivi, Baba nataka hivi, Baba hata kujibu. Anataka aone machozi yako ya samani. Unajishindisha kula insemene bila kula, huko unajua na njala bure. Na utatoka kwa maombi bure. Mungu hatasikia. Mungu anataka kwanza uache tabia zako. Anataka kwanza ubadilike. Anataka urudilie nyuma kwenye ulikuwa. Anataka urudilie maisha yako ya asilia. Anataka urudilie maisha yako ya asilia. Anataka urudi nyuma. Anataka uangalie nyuma tena. Anataka urudilie upendo wako wa zamani. Ule upendo wako wa zamani. Maisha yako ya asilia. Anataka ile maisha yako ya asilia njoo urudilie. Njoo aone machozi yako, aweze kukujibu maombi yako, aweze kukupatia venye unataka, aweze kukupa uzima wa milele. Wewe unatafuta uzima wa hapa chini, unatafuta utajiri wa hapa chini. Mungu anapanaka vitu vikubwa, anapanaka uzima wa milele, hapanake uzima wa hapa chini, hapanake vitu vya hapa chini, anapanaka vitu vya nguvu, vitu vya ajabu, vitu vyenye ulimwengu haiwezi kupa, vitu vyenye mama yako hawezi kupa, vitu vyenye baba yako hawezi kupa, vitu vyenye dada yako hawezi kupa, vitu vyenye familia haiwezi kupa, vitu hata vya president hawezi kupa. Ndio venye yeye anapanaka. Hapanaki vitu vidogo. Anataka aone tuko tunamuomba vitu vya samani. Ndio maana hakwatu kwake tunajibu, juu tunajifanya tuko watu wa chipi, tunajifanya watu wa bei chini, hatujue valere yetu tuko nayo. Tunasababu kama baba yetu ni mfalme wa falme, si tuko watoto ya mfalme, tuko watoto ya mfalme, tuko watoto ya mfalme. Tunatembea sisi tuko watoto, tuko wa presence na maprince, tunatembea mubarabara, tunapasha kuwa na vitu vikubwa. Ndio maana Mungu akwake anatujibia juu tunalombaka vitu vya bei chini, tunalombaka vitu vya chini. Na okay, yeye ni wa ajabu sana. Juu ya nini tulikuwa tunamtia mtu wa Mungu, tunamtia mtu wa chini? Mungu apende. Ngoja nimlombe tu Mungu, mimi sitamsumbua Mungu. Mungu nipatie tu haka. Mungu hapanake vitu vya vile. Anataka kuone huku naomba vitu vikubwa. Lomba vitu vikubwa, kisha uone gisa atabikupa. Toa machozi, lia, shinda bila kula, jiime chakula siku 7, siku 10, siku 21 huko kumagoti. Baba, machozi yangu yanashika. Baba, nataka vitu vikubwa. Uone gisi Mungu atakupa vitu vikubwa. Hapana bolo mavitu budogo budogo wa batoto wa makenzi wa mambombo. Huku nalomba nyumba. Ukilomba nyumba Mungu anaona kuna lomba mbombo. Na kiona unalomba mbombo, make wewe ungali bebe, ungali mtoto. Mungu anapenda aone batu wanalomba vitu vikubwa. Kwa maana mtoto yeye analombaka njo kendi. Mtoto analombaka mama utaniletea mbombo, mama utaniletea mbombo. Mtoto analombaka tu ni mbombo tu. Halombake vitu vingine. Mama nipatie mbombo, nataka biskuiti. Mtoto alombake yake gari, mtoto alombake nyumba, juu vile vinamupita akili. Binamupita akili. Sasa Mungu anapenda atuone tuko tunalomba vitu vikubwa. Wewe ukilomba nyumba manake uko bebe, unafananishiwa na bebe. Ukilomba gari unafananishwa na bebe. Ukilomba pesa unafananishwa na bebe. Mungu anakudharau, juu anaona uko mtoto au yakomala. Anasema huyu angali mtoto iko analomba mbombo, nikimupa vitu vikubwa ataviharibisha, atakanyanga kanyanga. Ndio maana Mungu anakuwa anaangalia saa kuone, kwa maana anaona uko bebe. Mungu anataka watu wa kukomala, balombe vitu vikubwa. Anapenda watu wa kukomala. Jua akikuangalia anasema yes, mtoto wangu analomba vitu vikubwa. Mtoto wangu amekomala. Acha nimupatie sasa mtoto wangu vitu vikubwa. Juu najua hivi vitu nikimupatia atavikamata na samani, atavichunga mzuri, ataviharibisha, maana anajua samani ya hiki kitu kenye mimi nampatia. Ndio maana Mungu haikuwa anakujibia. Juu ngali bebe. Mungu hata kujibia, hata unaenda kwa magoti, Mungu anataka kuona unakomala. Anataka kuona uko mtu mkubwa, kisha aanze kukupatia vitu vikubwa. Tuanze kujifunza kupiga magoti, tujifunze kulia machozi tukimulomba Mungu vitu vikubwa. Tusimulombe vitu vidogo. Ukilomba gari uko bebe. Ukilomba nyumba uko bebe. Ukilomba franga uko bebe. Ukilomba utajiri wa hapa chini najua uko bebe. Nataka kazi uko bebe. Nataka hivi ni uko bebe. Nataka bwana uko bebe. Na Mungu anakuwaka anaangalia uko bebe. Anasema huyu yuko analia anataka hivi. Na ndio maana Mungu anakuacha utafute wewe peke kwa akili zako. Unaenda kwa kampani unaanza tafuta mtoto wewe peke na akili zako. Ndio maana wengi wanashindwa, wanaenda manyumba za mafumu, wengine wanashindwa, wanaenda kwa mafrimasoni kutafuta utajiri, kutafuta vitu vya duniani. Ndio maana Mungu anawaachilia juu maana mko mnaenda mnatafuta vitu vya babebe. Juu Mungu akikuangalia anasema ah, huyu angali mtoto, nikimpatia vitu vikubwa, mimi sina vitu vidogo. Mungu anapanaka vitu vikubwa, ngoja nimupatie tu huyu mama, huyu mama iko analomba vitu vikubwa, Mungu anakujibu. Jifunze magharibi ya leo kulomba vitu vikubwa.
Kama kuna lilia Bwana, nataka na mimi nyumba, nataka na mimi gari ya kifahari, nataka nyumba ya kifahari, nataka na mimi nikuwe hivi, na mimi nitoe kwa hivi, hautavipata. Na ukivipata maana yake ulienda munjia zingine. Ulitumikisha nguvu zako na jasho yako, unakia kuvipata, hauna tena nguvu ya kuvitumikisha. Juu ulivitafuta kwa nguvu yako. Mungu anasema tutafute kwanza ufalme wa milele, kisha mengine atatuzidishia. Tujifunze magharibi ya leo kwenda tunalia machozi ya samani, tunaregrete dhambi zetu, tunaacha vyote, kisha tumulombe Mungu vitu vikubwa. Kisha uone gisi Mungu atakupa vitu vikubwa, maana yeye ni mkubwa. Tuache kwa tunaomba vitu vidogo kila siku. Mungu awabariki sana. Twende tusome katika kitabu cha Isaya 59. Sikia gisi anasema hapa. Tushe watoto ya Mungu, tushe tugabule neno la Mungu. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoka, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione hata, hataki kusikia, hata hataki kusikia, kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Haleluya! Unasikia gisi wanasema midomo yenu imesema bongo. Mkono wa Mungu sio mfupi kwa wabariki. Mkono wake sio mfupi. Anasema hataki hata kusikiliza maombi yenu. Munasikia? Hataki hata kusikiliza maombi yenu. Hataki kusikiliza maombi yetu, kwa maana tuko na zambi. Aseme sikio lake si nzito kwa kusema wasikie, lakini zambi zenu ndio zinafarakisha. Zambi zetu kwa tunafanya zinatuma Mungu anakuwa mbali nasi. Kwa maana anasema juu ya nini? Aseme msione hata hataki kusikia, kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi, mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo. Midomo yako inanena uongo, na uko bize kufanya maombi, Mungu nipe, Mungu nipe. Mungu hatakupa. Mungu hatakupa, ameshasema ndani ya neno lake. Tangu leo acha maombi na uko na zambi. Acha kuomba na uko na zambi. Anasema zambi zenu ndio zinafarakana, zinatuma weye na Mungu muko mbali. Na maombi ya wenye zambi ni chukizo kwake, ni kelele ndani ya masikio yake. Anasema hata sikio lake si nzito juu asiwasikie, lakini zambi zenu zinamutenga na Mungu. Anasema midomo zenu, aseme ndimi zenu zimenongona ubaya, binywa byenu bimesema mubaya. Ulishalaani mtoto wa mama yako, unalaani watoto yako, unalaani bwana yako, unalaani wajirani. Ile milomo yako iko inalaani na laani. Unataka Mungu wakati utapiga magoti ya kujibu, hata kujibu. Acha kujitesa bure na maombi. Acha kujiima kula, unajitesa na njala bure. Kula chakula. Kula chakula ushibe. Acha kujitesa mpaka siku utasarenda, mpaka siku utasema Baba na acha. Baba na acha. Sikia gisa anasema. Aseme hapana, aseme bubaya. Hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumaini ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya mazara na kuzaa uovu. Yesu wangu, tuachie pale. Unasikia gisa anasema? Unasikia gisa anasema hapa? Soma hii neno yote, soma Isaya 59. Soma yote usikie, usiende kumaombi kuomba, usifanye majene. Nampenda Mungu, nampenda Mungu. Unampenda Mungu wakati midomo yako iko inalaani. Midomo yako iko inalaani batu. Unatamani sasa huku unatumainia ubatili, huku naomba Mungu akupatie ubatili. Njoo nilikuwa nasema hapa, hata kupa ubatili, hata kupa vitu vya kuharibika. Anataka kupatie vitu vya milele, vitu vya mbinguni, vitu vya nguvu. Omba, mwambie Mungu, nipe hekima Baba, nipe Roho wako Mtakatifu. Baba, nipatie ndimi za kusema kwa lugha, nipe unabii, nipatie karama mbalimbali. Anataka umuombe vitu vikubwa.
Anasema hapa, anasema nini? Ndimi zenu zimenongona mabaya, hapana adaiye kwa haki wala hapana atetaye kwa kweli. Hakuna mtu mwenye anateta ndugu yake kwa kweli. Kumbe kuko batu banakuwa banateta bandugu yabo kwa bongo. Kumbe kuko batu banakuwa banateta batu wengine kwa kweli. Mungu anapenda tutete batu kwa haki. Haki gani yenye Mungu anataka tutete? Anapenda mimi na wewe tukutanane, tuko tunateta mutu juu ya kumubariki, sio kumulaani. Njo mwaka ikatakoma. Unajua watoto yake ye, watoto yake walikuwa hivi, bwana yake alishakamata ungine mwanamke, njoo hii mwaka katakoma. Unajua mara hiyo tutamuona leo anakuwa anajitia kimberembere, anajitiaka ye, njoo leo tutamuona hii mwaka hii, tutamusikia mungoye. Mungu anakatala kuona midomo yenu inanongona vile. Anataka wakati mtakutanana, munasema ule mama anateseka, watoto yake wanamutesa, mume wake anamutesa, twende kumaombi kumuombea. Mungu mkumbuke dada fulani, baba kumbuka kaka fulani, angalia ndoa yake inamutesa, angalia watoto yake wanamutesa, angalia hana hiki hana hiki, anataka tuwatete kwa haki. Ndio kisa anasema hapa, hakuna atetaye kwa kweli. Kazi yetu tukikutana na mimi na wewe tunateta na laana. Munalaani wenzenu, si ba mama tuko na midomo ya kuteta wengine, kisha ukimaliza teta unapiga magoti na Mungu wangu, Mungu wangu, bule mu machozi wako Mungu hata muona. Ndio kisa anasema hapa katika neno lake Isaya 59, anasema hata kusikiliza wala hata kuona. Uko unajitetea nini na kuomba na matetano matetano? Mkikutana na wawili mnamaliza nyumba ya watu, mnabamaliza, mnabakula, mnabamaliza. Hakuna atetaye kwa haki. Kuteta kwa haki ni kuombeana. Mnakutana na wawili, mnamubariki mwenzenu, mnaenda kumuvisit, mnaenda kumutia moyo. Usivunjike moyo dada, mko na kasukari mnamupatia, kama hamuna mnaomba pamoja, mnamubariki, mnamutia moyo, aache kulia, aache mastresi. Mkienda mko wawili mnamuteta kwa haki. Tumufanyie nini? Kuteta mtu kwa haki. Eh bwana, tufanye nini? Ona hana hata chakula bwana, ona hana hata bunga bwana, wewe hauna hata kitu. Eh bwana, tuchange tumbebe hata kasaki kabunga hapa na hapa. Eh bwana, tufanye hivi na hivi. Mnateta kwa haki. Ndio Mungu anasema hakuna atetaye kwa haki. Anataka tutete kwa haki, tukisaidiana, tukitiana moyo, tukisaidiana katika maombi, katika chochote kile, lakini sio kuteta. Midomo yenu inateta. Anasema sikio lake si nzito kusikia maombi yenu, lakini zambi zetu na yeye zinatutia mbali na masikio yake inafungwa. Uongo hupata mimba ya madhara na kuzaa maovu. Unasikia? Hutumaini ubatili, munatumaini ubatili. Njoo nilisema tena pale mbele, wakati kunaenda kupiga magoti, baba nataka watoto, nataka bwana, nataka franga, nataka niende Dubai, nataka niende kwa China nirangure vitu. Njoo kwenye akili yako na mawazo yako iko unipate na mi pesa, na mi bataniona hivi, na mi natafungula shope, bataniona balishaka jivuna, hebu njoo wanafungula kama shope, hebu njoo kuna mashope ya munene, na mi nitafungula yangu. Mawazo yako usiku na mchana, unalala unalota mashope, unalala unalota manguo, unalala unalota viato, unalala kunalota business, unalota maisha ya wengine. Juu uliona wengine bana mashope zao zinakomana, hauna amani, unawaza, akili zako ziko zinawaza nini? Mungu anataka mawazo yako na akili yake imwelekee yeye usiku na mchana, lakini uko unawaza ubatili. Anabisema hapa aseme hutumaini ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara. Unapata mimba ya madhara. Ukipata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Ukipata mimba ya madhara na unazala uovu. Jua venye utazala vitakuwa vibaya tu. Kuwa makini, Yesu anakuya. Kisha kuna jitesa sasa, kunaomba. Anasema ananyeshea mvula wazuri na wabaya. Usione unangara leo mama, usione leo kuna gari ya mzuri, usione niko na gari ya mzuri, niko na nyumba ya mzuri, mimi niko class, niko clean, mimi niko hivi, niko hivi, mimi ndio mwanamke mzuri, niko na mwili bali niumbaka, mimi ndio mwanamke niko hivi, mimi ndio niko hivi, ni alekiwa ngo, mie nani atanifikiria? Mwanamke kiana, mwanamke nani wa mwili kama mie, mwanamke wa sura kama muhindi, mie niko hivi. Unajitapa, unajitakamula, unaona watu wengine biko chini, wewe ndio uko yulu. Anasema ananyeshea mvula wazuri na wabaya. Bile venye uko unajivunia vile, bile venye uko unajivunia vile, bile venye uko unajiona unajitapa, unaona watu wengine wote biko chini, ndio furaha yako yote. Moto wa milele unakuchunga, moto wa jehenamu unakuchunga. Juu ya nini kutia wenzako chini?
Juu ya nini kujiona mama kama wewe ndio unamaliza? Juu ya kujiona kuona wengine ni bure, wewe ndio Mungu alikupatiaka. Anasema au unawaza ile maisha yenye uko nayo, unawaza ile pesa zenye uko nazo, unawaza ile buzuri yenye uko nayo, ile kuangara na maprodui na mafuta, unawaza yenye uko nayo inakufungulia mlango wa mbingu. Mbingu haitafunguka kwako, kwa maana umezarau watu wengine, kwa maana ulijiona kama weye njo weye. Anasema na katika kitabu cha Zaburi, na midomo yenye kiburi ataikata, na watu wote wa kujipendekeza atawaondoa. Anasema katika kitabu cha Zaburi atawaondoa watu wa kujivuna, watu wa kujionesha, watu wa kujivuna, wa milomo ya kiburi ya unafiki. Mungu anasema atawaondoa. Kujivuna ya nini na moto uko na kuchunga? Unajivunia nini na moto wa jehanamu unakuchunga? Moto unakuchunga kukukula. Moto utakulunguza, hautajua kama ulipitaka hapa kudunia tena. Kiburi kia nini mama? Shuka, kuwa humble. Mpende Mungu, penda jirani yako, teta kwa haki. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya 59, anasema teta kwa haki, hapana kuteta kusiokuwa na haki. Teta kwa haki. Mkikutana na wawili, mutete mwenzenu kwa kumubariki, mutete mwenzenu kwa kubariki watoto wake, bariki mume wake, bariki familia yake. Sio laana, seme hii mwaka tutakaona, hii mwaka watoto yake tutawaona, ile magonjwa iko nayo mara itamumaliza. Unapenda usikie mabaya ya mtu mwingine. Anasema moto unakuchunga jehanamu. Kila zambi utalipwa. Kila kazi tunaifanya hapa chini ya jua tutalipwa. Kila kazi yoyote, ukienda kukampani kule kukazi tunatumikaka, habata kupa franga zenye au kutumikia. Habata kupa franga zenye au kutumikia. Franga zenye ulitumikia njoo zenye batakupa. Habata kupa hata $1 yenye kusimamia. Ile saa yenye ulisimama ile njoo wanafanyaka kalikile banakupa. Chochote kenye uko nafanya utakilipwa. Mungu anasema atalipa kwa haki. Yeye hana upendeleo. Batu bote kwake ni sawasawa. Hana hukumu kwa haki. Hana huyu njoo wa mzuri wala huyu njoo wa mubaya. Hata sema mama Liliane yeye njoo alikuwa anafanya hivi, nitahukumiwa kwa makosa yangu yenye niko nafanya. Kazi gani uko nafanya? Kazi gani uko nafanya mtoto wa Mungu? Kazi gani enye utalipiwa? Kazi gani? Kama tunaenda kukampani wanatulipa haki yetu, na Mungu atakulipa haki yako. Ile nyoko unafanya yoyote utalipwa. Ukimtumikia Mungu utalipwa. Ukisaidia watu utalipwa. Ukiteta watu kwa haki utalipwa. Ukifanya yoyote ya Mungu utalipwa. Ukishare pale kazi ya Mungu utalipwa. Kila kazi ya Mungu hakuna ya bure. Anasema njoni tusemezane, mkaombe haki yenu. Mungu anasema kuya lomba haki yako. Mungu ye peke ndani ya kitabu anasema hivi, kuya kwangu mimi na wewe tusemezane na unilombe haki yako nikulipe. Sasa uko utamlombaka Mungu nini? Hivi utamkwambiaka Mungu nini? Baba nipe haki yangu. Baba angalia gisi nilitembea na wewe. Baba angalia hivi. Baba angalia, utamwambia nini? Hautamwambia kitu. Kwa maana hakuna kazi uko unamfanyia. Baba yako Ibilisi, baba yako Shetani ndio mwenyewe uko unatendea. Wakati umeisha, Yesu anakuya ya kulipa kila mtu na kazi gisi alivyokuwa. Wakati wa mavuno inaenea, wakati wa kayungio wanataka kuyungulula. Banataka kuyungulula. Ukikuwa machenga batakutupa muyalala. Ukikuwa bunga unapita mule mukaingio. Haiko mwendele kupita chini ya kaingio. Kukuwa bunga wa kupita mukaingio mpaka ukuwe mwembamba sawa ile bunga, mpaka ukuwe bunga mwembamba njoo upite mwa ile kaingio. Ukikuwa munene, ukikuwa na kiburi na urafiki, utabakia yule ya kaingio na watakutupa yulu. Kuwa makini magharibi ya leo, mtoto wa Mungu. Kuwa makini magharibi ya leo. Uko bunga gani? Uko bunga mwembamba wa kupita mkaingio wala uko machenga? Kama uko machenga, kama uko machenga sama machenga ya mihindi, batakutupa muyalala, batakutupa mutrashe. Unapasha ujikaze upite ka ile kaingio. Unacheza na mbingu ya banasema kaingio, unacheza. Mungu anasema atayungulula. Dada, utapita mwa ile kaingio. Anasema atatutia. Imagine utakatifu wa kupita mkaingio. Ni utakatifu wa modele gani? Ni utakatifu wa modele gani? Ni utakatifu wa modele gani mpaka upite mwa ile kaingio? Tuwe makini. Tuwe makini. Yesu anakuya. Anakuya kuleta munzani wa kupima kaingio. Utapita hautapita? Jiulize magharibi ya leo. Mungu awabariki sana. Naenda kuya tatu. Wakati Adamu na Eva balikuwa ndani ya shamba la Edeni. Wakati Adamu na Eva balikuwa katika shamba la Edeni. Wakati Adamu alikula tunda, Eva Eva alikuwa na bwana yake Adamu ndani ya shamba la Edeni. Kisha Eva mkwenda anazunguruka mule mshamba la Edeni, akakutanana na nyoka. Nyoka akamwambia Eva, Mungu alisema mkikula hii tunda mutakufa. Eva akamwambia, Mungu alituambia tukikula hii tunda ya katikati tutakufa. Shetani akasema hakika hamutakufa. Mungu anakatala mkula hii tunda juu musifanane naye. Anajua mkikula hii tunda mutafika munajua mema na mabaya. Ndio gisi shetani alidanganya Eva. Bongo, Mungu anasema bongo. Paka leo shetani iko anadanganya mama. Anasema shetani akamwambia ule mama, Adamu alikuwa ke pembeni, akamwambia bongo, Mungu anawadanganya. Anaona mkikula hiyo tunda mutakuwa na akili sawa zake na mutafika munajua mema na mabaya, lakini hamutakufa hakika. Shetani akasema hakika hamutakufa. Shetani akalapa. Shetani akalapa hakika hamutakufa. Njo mafundisho mbili yenye tuko nayo siku ya leo. Makanisa zinakuwa mbili, imani inakuwa mbili. Batu wanakuwa wanaambia wengine hakika iko zambi, hakika kuvala menshe sio mubaya, hakika kuvala pantalo sio mubaya, hakika kuchumula ngozi sio mubaya, hakika hakika hakika. Ingine makanisa wanaambia hakika hamutakufa, hakika hamutakosa mbingu, hamutaenda mumoto, munabakia muzambi. Shetani anadanganya Eva. Wakati Eva alikula ile tunda, kasikia ile tunda iko butamu, tunda ya katikati ya shamba la Edeni, akakula tunda akasikia iko butamu. Wakati alikula ile tunda akasikia butamu, akabebea bwana yake. Tujiulize sasa, ile tunda wakati ya Eva alikula, alikulaka na nani? Kwa maana maandiko inasema Eva alikula ile tunda, akaona ile tunda inatamanika, akaikula. Wakati alisikia iko butamu, akaibebea bwana yake. Sasa ile tunda ya kwanza sasa alikulaka butamu, alikulaka na nani? Tusome maandiko. Eva akabebea bwana yake tunda. Wakati Eva alikula tunda, wakati Eva alikula ile tunda, akaibebea bwana yake. Sasa alibebea Adamu, bakakula ile tunda. Wakati walikula ile tunda, bakasikia iko butamu. Pale pale sasa walikula ile tunda, bakajikuta biko buchi. Bakajikuta biko buchi. Bakafika banafunguka macho pale pale. Juu balikuwa sa biwelewele mwa ile shamba la Edeni. Habakukuwa banaona. Balikuwa sa biwelewele, balikuwa sa vile, maana balikuwa na bulangeti kumacho. Wakati balikula ile tunda, macho ikafunguka. Bakafika banajua tuko buchi, tuko buchi. Mwanamke ase niko buchi. Me wakati balikuwa bayakula ile tunda, habakukuwa banajua kama biko buchi. Adamu hakukuwa anajua kama iko buchi. Eva hakukuwa anajua kama iko buchi. Lakini wakati walikula ile tunda, pale pale macho ikafunguka, akili zikafunguka, wakasema tunakuwa buchi, tunakuwa buchi. Wakamata mayani, wakaanza tengeneza mayani, bavale manguo. Juu ya nini balivala manguo? Adamu na Eva walikuwa tu wawili mshamba la Edeni, hapakukuwa mtu mwingine. Bakasikia aibu, bakavala, bakatengeneza mayani, bakatengeneza mayani, bakafunika uchi wabo, na hapakukuwa mtu mwingine. Sasa weye leo mama, huku unavala buchi dunia mzima, unaenda mkanisa unavala buchi. Afadhali hata Adamu na Eva balikuwa bazuri kukuzidia weye, balikuwa balisikiaka haya na mwa ile shamba, mwa ile nyumba, mwa ile Edeni mulikuwa nyama tu, hamkukuwa watu wengine. Lakini wakati walijikuta buchi, bakatafuta mayani, bakakatakata mayani, bakafichika uchi wabo, lakini wakasikia haya na pakukuwa watu mshamba la Edeni. Lakini weye usikie haya, huku unaenda mkanisa uko buchi, unaenda kumashope uko buchi, unaenda mkazi uko buchi, unasimama mu watu mbele ya mama yako na baba yako uko buchi. Afadhali Adamu na Eva. Weye ndio wanasema kizazi hiki kinashinda Sodoma na Gomora. Zambi zenye zinafanywa katika kizazi hiki kinashinda Sodoma na Gomora. Batu wanavala buchi, batu wapendi tena kuvala manguo, batu biko buchi lakini hawajui kama biko buchi. Lakini Adamu na Eva wakati walivala buchi, wakati walikuta biko buchi, balifanya nini? Balitengeneza mayani, bakasikia aibu. Imagine mwa ile shamba ya Edeni mulikuwa kanani mtu mwingine? Hamukukuwaka mwingine mtu, mulikuwa ni nyama na nyama tu. Lakini balisikia haya nani? Pale balitaka kukuonesha we mtoto wa Mungu kama haupache kuvala buchi. Jisitiri mama, funga maziwa yako, funga makwise yako, funga utupu wako. Mtu asione kwe kaleso yako inaanzia na kwenye inaishia. Mtu asione kwenye uchi wako unaanzia na kunaishia. Mtu asione maipsi yako, mtu asione uikalio wako kwenye unaanzia na kunaishia. Funika. Adamu na Eva wakafunika uchi wao, kwa maana walikuta wanafanya zambi. Balijua kama tunafanya zambi, Tunakuwa buchi, tunafanya zambi. Kumbe ukivala buchi unafanya zambi. Kama kujisitiri na mumapantalo wako na mumakola wako, uko unafanya zambi mbele ya Mungu, maana unavala uchi, unaacha kifua wazi, unaacha maziba yako wazi, unafanya zambi. Kwa maana Adamu na Eva walijikuta buchi, bakajifunika. Adamu akavala akajifichika, akatengeneza ingine mayani, akatengeneza bibi yake akafunika maziwa, akamtengenezea ingine mayani akafunika uchi wake mbele na nyuma. Juu ya nini? Balisikia haya nini? Hawakusikia haya mtu, japo kukuwa mtu palikuwa bo peke tu mwa ile pori. Sasa weye mama yangu, rafiki yangu, mtoto wangu, buchi bwako kuna bwanzia, munaanzia hapa asubuhi mpaka magharibi, unatembea buchi dunia mzima, hauna hata aibu mbele ya batu. Maziba yako wazi, matako yako wazi, mabitu yako vyote wazi, hauna aibu. Kumbuka Adamu na Eva balikuwa barafiki na Mungu. Mungu alikuwa anakuja kuwavisit kila siku mshamba la Edeni. Sasa wakati Mungu alikuwa kawaida, Mungu alikuwa kawaida, Mungu alikuya kawaida, kwa maana alikuwa anakuya kila magharibi kwa visit. Wakati alikutana Adamu na Eva biko pale pale, juu Mungu alikuwa anajua kwenye anabakutanaka. Alikuwa anakuya kwa visit kila wakati magharibi. Adamu habari gani? Eva habari gani? Mungu anakuya kwa visit juu alikuwa marafiki, balikuwa ukaribu. Mungu na Adamu na Eva balikuwa ukaribu, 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 ukaribu. Adamu na Eva balikuwa ukaribu, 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 ukaribu. Lakini wakati yeye Mungu alishuka ndani ya shamba la Edeni, akuye kuwakuta pale, akakutana pale kwenye Adamu na Eva wanakuwaka kwenye anabakutanaka kila siku habiko. Mungu akamuita Adamu. Juu ya nini Mungu alimuita Adamu? Alimuita Adamu juu hakumuona kwenye anakuwaka. Hakumuona kwenye Adamu anakuwaka. Adamu alishatoka. Adamu alienda wapi? Alienda kujifichika. Juu alishakuwa uchi. Mungu akatoka mbinguni akaingia mshamba la Edeni akasema, Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Adamu alisema nini? Baba, niko huku najificha, niko uchi. Mungu akasema, nani alikwambia kama uko uchi? Adamu, nani anakuambia kama uko uchi? Aseme hapana baba, ni huyu mwanamke mlinipatia. Alinipa tunda nikakula. Njoo mimi najikuta niko uchi najifichika. Adamu akafichama. Mungu akamwambia Adamu uko wapi? Adamu alishafichama juu iko uchi. Alishafanya zambi. Juu iko uchi, ukivala uchi uko unafanya zambi. Akafichama. Akamuita Adamu uko wapi? Adamu akafichama. Leo Yesu iko nakuya. Ngoja nikwambie. Ile wakati Adamu na Eva walifichama, bakaenda pembeni kule. Wakati walienda kule pembeni kufichama kule, nani aliwaambia wafichame? Zamiri zapo ziliwagonga. Tunakuwa uchi. Balishajua mema na mabaya. Kama leo unavala uchi ni juu ungali hauyajua mema na mabaya. Uko unajisema uko mkubwa, niko mkubwa, nisha kwa mama mkubwa. Uko bebe haujue kyokyote. Juu ukijua mema na mabaya utafunika.